Pia tupigie our Canon Bishop makofi mazuri. Pigia Canon Bishop makofi mazuri. Na upigie wachungaji walio hapa makofi mazuri zaidi ya sana. Haleluya. Ni pia tupigie Mungu yake na tushangilie kabisa. Ni Mungu awabariki, awatendee mambo mema kwa kupatikana siku ya leo. Haleluya. Patikana ni muujiza. Kwa hivyo tunafaa kushukuru Mungu sababu ya wewe kupatikana, huyo mwingine kupatikana, na ni vyema kuambia hiyo ni sababu ya kuwa hapa. Pokea baraka ya ajabu. Msalimie kwa ujasiri na kwa wema. Hii ni sababu ya kuwa hapa, apokee baraka ya ajabu. In the name of Jesus. Haleluya. Ungesimamisha mambo mengi asubuhi na useme kuna mvua, ni bali Dadora, mambo hiyo yote, lakini ukakubali kuja. Inabidi tu Mungu akubariki. Bwana asifiwe na kutendee mambo maishani. Kwa hivyo ubarikiwe sana unapokaa chini sababu ya muda pia, na Mungu akutendee mambo ya ajabu. Haleluya. Mimi majina yangu ni hayo umesikia, Reverend Simon Njoroge Mutugu, na nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Haleluya. Mimi mchungaji katika shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry iliyo kule Mwihoko Githurai. Haleluya. Na ninashukuru Mungu sababu yake kuniita nikiwa mchungaji na pia nikiwa mnabii wake. Bwana asifiwe. Ndio nimfanyie kazi hii na nimfurahishe wakati wote niko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu ambaye niko na bibi. Haleluya. Na watoto ambao niko nao watatu. Watoto unaweza kosa kuona sababu najua wanacheza huku, lakini niko na bibi pale. Bibi yangu usisimame hivyo usalimie watu na utabarikiwa. Mpigeni makofi mema na mazuri. Hiyo ndio bibi yangu. Na ni bibi napenda na ni mmoja tu. No mwetu nijua akigenia. Anafurahishaga roho yangu sababu kutoka 2013, hiyo ni miaka 10 imeisha, kwa milima na mabonde, mitaroini, mikuruini tumekuwa na yeye. Haleluya. Kwa hivyo ni bibi mwema, niko na watoto watatu mimi, mmoja na washirika wa kule Emmanuel Kizito kule Mwihoko. Inueni mkono juu hivyo wenye tulikuja na wao. Wapigie makofi mazuri wote. Mungu awabariki zaidi na watendee mambo ya ajabu. Hata kuambia wanilete na wakakubali, si ni jambo la ajabu sana na ni muujiza mkubwa. Kwa hivyo mimi naomba wote pia wabarikiwe na wazidi kuinuliwa. Haleluya. Siku ya leo ni siku njema, tena ni siku njema. Msalimie mwambie ni siku njema. Unajua najua umesifu kabisa nyimbo nyingi. Na najua hukuangalia mwimbaji masaa, hata mimi usiniangalilie. Kama hukuangalia mwimbaji masaa, hata mimi ukubali tu tusonge mbele sababu neno la Mungu ni la ajabu, si ndio? Tumeigiza nyimbo nyingi na mzuri. Hebu pigia watu wenye wametuongoza na sifa makofi mazuri. Haleluya. Sifa tumeongozwa, tumesifu. Sasa tuko kwa neno ambalo litakusaidia kujua miaka imeisha maishani mwako kutoka uzaliwe hapo umefika. Hii neno litakusaidia kujua pengine kama kuna mistake umefanya spiritually ama maishani mwako. Haleluya. Hii itakusaidia kujua kama kuna mistake ama makosa umefanya spiritually. Ni sababu kila kitu moja najua wengine hapa wenu, wengine wenu hapa, na wengi wenu hamufai kuwa mahali muko kipesa, kiimani, kiboma venye boma yenu iko ama yako iko. You are not supposed, wengi wenu or many of you, you are not supposed to be where you are. Ni lazima kuwe kuna mistake ilifanyika, na sio na pengine sio wewe ulifanya hiyo mistake, ni wazazi wako pengine. Na ni vibaya sana kukaa ukirudia mistake. Bwana asifiwe. Ama ukirudia makosa. Inaitwa na Kiingereza serious negative pattern in life. Serious negative pattern in life. Na ni kitu ambayo kwa mtu wa Mungu lazima ujichunge sana, ndio spiritually na maishani ufike mahali Mungu akitaka ufike. Bwana asifiwe. Kupitia neno, kama kuna mahali umekuwa ukifanya makosa fulani ama Mambo fulani ukikosa kuyaelewa inafanya uwe katika level moja muda mrefu na mwingi. Ni leo unaondoka na jawabu, na ukiingia next year 2024, don't repeat the mistake that was done even with your forefathers who were before you. Bwana asifiwe. Tell your neighbor utajijua tu leo. Utajijua tu ndio utajua why am I in this life? Niko level hii kwa nini? Kipesa niko hivi kwa nini? Kikanisa kama mchungaji uko hapa, uko level fulani kwa nini? Haleluya. And utakapojua hiyo yote utaweza kujua ya kufanya na uweze kuendelea, sababu ndivyo maandiko inasema. Haswa kitabu ya Kohelethu 10:10 ati shoka ni ile shoka ya kupasua kuni, likikosa kunolewa, likikosa kunolewa na likosa kunolewa kabisa, mwenye kufanya kazi nalo atafanya kazi ngumu zaidi. Hiyo ni kumaanisha kuwa mtumishi ama ukuwa umeokoka, uko umeokoka, usipojihadhari unaweza kuta maisha yako na mambo yako ikuwa magumu na maisha ikose kuendelea vyema. Ni sababu ya kukosa kunolewa. Maana inasema hapo hiyo Mhubiri 10:10 ya kwamba shoka likinolewa, mfanyikazi hufanya nalo kazi vyema na kwa haraka, na pia anafanikiwa. Kwa hivyo ndio ufanikiwe, you have to listen the word of God and you shall be able to continue well in life. Bwana asifiwe. Mara kitatu enda pale, Malaki 3 kuanzia 7. Malaki 3 kuanzia 7 inasema hivi. Malaki 3 kuanzia 7 inasema hivi. Haleluya. Ina tatu. Are you all there? Ni na utabarikiwa sana na utatendewa mambo mazuri. Nataka tuisome pole pole kabla tusome, ngoja tuombe hii neno. Jehova, nakushukuru sababu wewe ni Mungu. Hii ni neno lako linaenda kuachiliwa maishani mwa watu wako Jehova. Tumekutana hapa Shilo ndiposa tusaidike, tupate nguvu na tutoke hapa na jawabu jipya Jehova. Wengine tupone, wengine tuinuliwe, wengine tutoke level tumeishi muda mrefu na tumeiachwa na wengine, tuweze kwenda katika level mpya. Roho zote ambazo zinaletanga confusion na ubaya hewani, chini ya ardhi na ndani ya maji, twaikemea Mwokozi na twaiharibu. Neno lako litafikia watu wako, watafunguliwa na itainuliwa. Nimetakasa baraka, amani na breakthrough. Asante Jehova sababu ya kusikia na kuwa nasi katika hii neno, ni katika jina la Yesu Kristo tuomba hata na kuamini. 7 pale Malaki 3:7 inasema hivi: tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mukayaacha maagizo yangu. Tokea siku za baba zenu. Zenu ni kusema katika ulimwengu wa mtu, katika ulimwengu tuko, mtu anapozaliwa huqualify kuwa na mababa kadhaa. Tena nibajua hivyo. Mtu huqualify kuwa na mababa kadhaa. Number one, kuna biological father. Yaani kuna wazazi waliokuleta hapa duniani physically penye uko. Wewe kuna boma yenye unasemaga ndiko kwetu. Hata hii Disemba kuna watu wameanza already kwenda safari kuelekea kwenye walizaliwa. That one is a father. Huyo ni baba ama hao ni wazazi. Tena duniani kuna watu wengine tunapokuwa wakubwa, tunapohubiriwa, tunapookoka, tunajikutanga mikononi mwa fathers. Hapo ni spiritual fathers. Bwana asifiwe. Haya, kuna wazazi wengine pia ni wa nchi, wazazi wa nchi kama hii ya Kenya. Wenye nasikia tukiambiwa ma forefathers wenye ambao wametangulia nchi yetu, na wengine wameondoka duniani na wengine bado wako. Bwana asifiwe. Kwani nasema tokea siku za mababa hao ati kunaonekana mpaka wa leo Mungu sasa haongeleshi wale ambao wameenda, anaongelesha sisi ambao tuko hai na tuko wakati huu. Ati kuna uwezekano tokea zile masiku za mababa uwe unaweza fuata trend ya hao hata wengine wenye hawakufanikiwa. Haleluya. Hebu uliza hiyo ni boma yao, katika boma yenye alizaliwa alikuta nini? Muulize alikuta nini? Kwenu nyumbani ulikuta nini ulipozaliwa? Hey.
Ulikuta nini nyumbani? Umaskini ama utajiri? Na usidanganye neighbor wako. Haleluya. Hakuna si unaona, hebu mulika boma yenu, mulika boma yenu kwenye umezaliwa. Na unajua kwenye umezaliwa kama msichana, mama yenu na baba yenu akikosa kutii Mungu kabisa, akuinulia madhabahu yote kama msichana, yeye unafaa kuinuliwa ndiposa usimame na Mungu ukiwa wewe na Mungu. Kuna uwezekano maisha ya kwenu ukute umeolewa na kijana, maisha ya kwa kina kidaja inakaa ya kwenu kabisa. Leo nibajua hivyo. Haleluya. Hii Kenya tuko, sisi tunajua kuna matajiri wa mpaka pesa na masaba. Na wako na ni wengi. Na pia Kenya hii tuko na maskini wengi sana. Na ile boma ilikuta utajiri, mashamba, maploti, magari. Sasa hii kuna wakati tunatabiriwa hapa tupate magari, kuna watoto wengine ni kuchukua tu waendeshe. Haleluya. Uliza hiyo mimba alikuta wazazi wakiwa namna gani maishani. Na hao wazazi kenye kilifanya wengine wasibarikiwe na wasiinuliwe na usikute utajiri hata wewe ukicheza cheza katika madhabahu. Naongea kwa madhabahu sababu madhabahu ndio tunapeangwa second chance in life. Mwenye hakusoma shule alifika 8 form 2, alifika 7, sasa ni mama ako na miaka 42. Hata ukishinda ukisema nikiweza rudi shule, huwezi rudi. Narudi kwa fanya nini na biashara ni nyingi. Na maisha uko na watoto watatu, sasa ni kulea. Na hata mkiwa shule mlikuwa mnaulizana mkisemeshana, when I grow up I would like to be. Mwingine teacher, mwingine doctor, mwingine pilot, mwingine hivyo, mwingine hivyo. Haleluya. Na mnajua wengine mkiwa shule na mahali masomo ilifika, ilikuwa inafika inakuwa magumu, mnaanza kusema sio suruali. Ukiwa nje ndio unajua kani suruali. Ti suruali. Ukakuwa na madharau kwa wazazi, madharau kwa walimu, madharau kwa society, ukatoka kaenda ukaolewa. Venye mama yako alitokanga akaenda na alirukia kwa dirisha. Unajua kama mama yako alirukia kwa dirisha akaenda kuolewa, watoto wake hiyo dirisha kama hatafunga. Haleluya. Kama wazazi hawatafunga hiyo dirisha na waseme sasa watoto wetu hawataolewa penye tuliolewa ama penye tulioana, they will still pass through that window. Haleluya. Tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Kwa hivyo ukitaka sasa kufanikiwa mahali tumefika sisi ambao ni wa kanisa kama hii ya Roho, ni kutii madhabahu na kusikia venye Mungu anavyosema. Kama hii kuwezekana huko kimasomo ya nje, hoya hoya, uko na other chance kutii hapa. Kutii hapa kunaweza fanya wewe mtu mkubwa sana na kunaweza fanya wewe tajiri. Hapa nimejua kuna wengine wamezaliwa na wazazi wa waendi church, hata wapendi church. Unadhani wewe utapenda rahisi? Ndio sababu unafika kanisa saa 4:30, saa 4:30 na inafaa kufikwa saa 4. Hoe! Sababu umeanza kufuata mambo ya wazazi. Ni walivyogeuka wakaacha Jehova. Hivyo ndivyo wengine hata kanisani wameshika trend hiyo hiyo ya kutotii Mungu kama wazazi wao wengine. Na ngoja nikwambie, venye hawakufanikiwa, don't wait ona wathioma. Rũcio kĩu nĩ kĩheo tu. Tajiri ũcio kĩu nĩ kĩheo tu. Ni lazima ujue ya kwamba kuna maagizo ya kufuata zaidi na sio rahisi. Bwana asifiwe. Pale inasema hivi, kaacha maagizo yangu wala hamukuyashika, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Kwa hivyo kuna uwezekano boma yenu mliacha Mungu kitambo. No we kanitha mwili. This is why in church unakuta watu wengi wanapokuja church kama hii ya Roho, mara nyingi ni kuambia wachungaji nikumbuke, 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 nikumbuke. Ulize hiyo neighbor anaimbaga wimbo gani eh?
Kanisa hizi za roho ambazo zinajulikana ziko na mafuta. Wimbo kubwa ni hiyo, mchungaji nikumbukie biashara, mchungaji nikumbukie bwana yangu. Na mliona juzi tu. Hebu nikumbukie wazazi ni wagonjwa. Hebu nikumbukie. Hoi! Kuna uwezekano wa boma kuwa iko hai na watu wanapumua. Na kuwa na Jehova sio kupumua. Unajua unaweza kuwa unapumua na huna Mungu. Hii hewa ama hii pumzi tunapumuanga iliingia kwa tu ikiwa kwa tumbo ya mama yako. Hii pumzi iko nayo ndio tuko na walevi nje. Na watu wabaya, unapokuja kanisani unafunzwa jinsi ya kutafuta Jehova ndio ingie maishani mwako na maisha yaanze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Aulize hiyo neighbor kama kwao nyumbani anaona wanapelekana nje na Mungu. Muulize hivyo. Ulize hiyo neighbor kwao nyumbani na maishani anaonanga wakipelekanaje na Jehova. Wazazi wako na Mungu wako aje? Eh? Unajua wengine mnakimbizana na baraka hata hazina kwa kutoshea. Hazina nafasi ya kutoshea na kukaa tutulie. Bwana Yesu asifiwe. Nirudieni mimi. Leo nataka kuongea mambo ya kurudia Jehova. Sababu wengine hapa wako na uwezo walimwacha 2017, wengine 2011, wengine wakuta boma yao hakuna, wengine wana shida kwa maisha iko namna gani. Mpaka watu wakibarikiwa huku nje na kwingine unasikia mtu wa Mungu amesema nitwakirehire arĩa angĩ thĩ ĩno na matihonokete nĩguo marathimirwo. Mĩgũnda yagairwo tũmetoro magĩka atĩa? Nĩ matiarĩ ũtoro nao. Bwana Yesu asifiwe. Mumegeuka upande, nirudieni mimi. Okay. Nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Saa hii hapa mkiulizwa hapa, tukiambiwa tutoe ushuhuda, mtasema kabisa nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ngoja niwaambie Wakristo wa kanisa hii na wengine ambao wamekuja hapa, ukitaka kwenda mbali usirefushe ushuhuda. Nimeokoka, Yesu Bwana. Kama hujaanguka usirefushe ushuhuda. Naitwa fulani wa fulani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Save time. Mambo ni mengi na mkochaka watu wa Mungu hata kanisani. Kama umeokoka si umeokoka. Eni, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kurefusha ndio kunataka shida. Unasikia mama fulani akisema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hiyo yote. Alafu pale mwisho unasema niko na bibi, niko na watoto, niko na magari, niko na mashamba. Lakini hiyo yote hainifurahishaji agukia uira. Imagine mbele yangu hapa nianza kusema sifurahishangi na bibi yangu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, niko na magari, niko na bibi, niko na watoto, lakini hiyo yote hainifurahishaji. Hiyo kitu ikufurahishi sitauliwa na Mungu. Imagine mbele ya mchungaji kama huyu mama aseme mbele ya mume wake hapo ati ameokoka, Yesu ni Bwana, ako na bwana, ako na watoto, ako na magari na mashamba, lakini hiyo yote haimfurahishaji. Kinya muthea guturanira hau. Hiyo chati mzee atatoka akisema nini? Watoto keho. Kilisema mbele ya watu wazima hakinipendi. Tena nipa penda mambo yote ndio ikupende. Unajua siku hizi pesa imekuwa setani, alafu unaitisha ushirika kwako. Watafukuza nini wakija ushirika? Pesa kwako ni setani. Mzee anakunywa, kwa hivyo pesa ni setani. Pesa si atuikire kwamba pesa imekuwa kama setani. Alafu ita mchungaji kama huyu kwako. Una expect afukuze nini? Alafu unaanza after 2 days kusema mchungaji, unajua mlipokuja ile kanisa nilienda, wakakuja kwangu ushirika nikasota kabisa. Why? In you believe money is demon. So ukiitisha ushirika pepo zile, ondoka uende, manoti, makoini. Kwa! Unajua boma ni kama moshi. Wewe muhonoku na waku niwetikia ni ndogo, uwe kaya. Ulize hiyo neighbor anaongeaga aje maishani? Muulize hiyo neighbor akikasirika anaongeaga namna gani? Muulize hiyo swali tu, akikasirika anaongeaga namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Jehova anasema kama Jehova wa majeshi ati arudiwe. Nao anamuuliza tukurudie namna gani? Leo utajua unafaa kurudia Mungu namna gani, utajua tu. Wengine wetu, watu wengi wameokoka.